Hii leo ni Septemba 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Bikira Maria. Kanisa linaadhimisha kwa sherehe kubwa matukio matatu matakatifu na muhimu katika maisha ya Mama Bikira Maria. Siku alipotungwa mimba tumboni mwa mama yake Ana. Kanisa linasherehekea siku hii tarehe 8 Disemba kila mwaka kama sherehe ya kukingiwa Maria dhambi ya asili. Siku ya kuzaliwa kwake. Kanisa linasherehekea siku hii tarehe 8 Disemba kila mwaka kama sherehe ya kukingiwa Maria dhambi ya asili siku ya kuzaliwa kwake. Hili ndilo tukio tunaloadhimisha hii leo tarehe 8 Septemba, siku alipohitimisha maisha yake hapa duniani na kuchukuliwa mbinguni mwili na roho yake. Kanisa linaadhimisha tukio hili tarehe 15 Agosti, sikukuu ya kupalizwa Maria mbinguni. Sababu zilizolifanya kanisa kuadhimisha sherehe hizi ni kama ifuatavyo. Tangu kutungwa mimba tumboni mwa mama yake Ana, Maria alijaliwa na Mungu uzima wa roho. Hakuna wakati katika maisha yake hapa duniani Maria hakuwa na uzima huu. Huu ni upendeleo ambao hakuna mtu mwingine alishawahi kujaliwa, na ilistahili sherehe kubwa kuadhimisha jambo hili. Kwa sababu hiyo, Maria alipozaliwa kulikuwa na kila sababu ya kufurahi na sio kusikitika, kwa kuwa alikuja duniani akiwa sio tu na uhai wa kimwili kama watoto wengine, bali pia alikuwa na uzima wa kimungu, yani neema ya utakaso. Hii ndiyo sababu hii leo tunafurahi. Mwisho wakati maisha ya Maria yalipofikia ukingoni akiwa hapa duniani, Mungu mwenyewe alichukua mwili na roho yake mbinguni ili kushiriki furaha na uzima wa Mungu katika hali ya ukamilifu kuliko kiumbe kingine chochote kabla yake au baada yake. Upendeleo huu wa mwisho wa Mwenyezi Mungu kwa Maria ndio tunaosherekea katika sherehe ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria. Sababu iliyomfanya Mungu ampe Maria upendeleo huu ni wazi kabisa. Alimwandaa kuwa mama wa Mwokozi na alifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa. Sikukuu ya kuzaliwa kwa Maria imekuwa ikiadhimishwa na kanisa tangu zamani zile za kale. Wakristo walipenda kulinganisha kuzaliwa kwa Maria na pambazuko linalotangulia kuchomoza kwa jua. Hata kama tumeliona mara ngapi, kila tunapoona pambazuko tunafurahia uzuri wake na mioyo yetu inajazwa furaha kwa kufikiri kuwa jua linalochomoza litaleta uhai kwa kila kiumbe duniani kwa mwanga wake na joto lake. Vivyo hivyo, kuzaliwa kwa Maria ilikuwa ni kwa dunia yote ishara kwamba Masiha, mpaji wa maisha, ambaye ujio wake ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa na maelfu ya miaka, anakaribia kuja. Watu wana kila sababu ya kufurahia kuzaliwa kwake Maria, kwa kuwa wokovu wao umekaribia. Hii ndiyo sababu hata baada ya miaka 2000 bado tunaendelea kusherehekea tukio hili kubwa la kuzaliwa kwake Maria, mama wa Mkombozi. Hakuna kiumbe chochote au binadamu yeyote ambaye ameshawahi kuleta wema wa namna hii hapa duniani. Maria alimleta Masiha duniani na pamoja naye Masiha akaleta baraka nyingi kwa wanadamu.
Sababu ya kufurahi hii leo kwa kuzaliwa Maria ni hii: Mungu kwanza aliwajalia wanadamu zawadi ya mama wa Mwokozi. Hatupaswi kusahau kwamba ni kwa njia ya Maria tumepokea zawadi ya zawadi zote, yaani Yesu Kristo, na pamoja na baraka zote. Kwanza, zawadi ya uhuru. Kristo alikuja kutuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi na shetani na kutoka katika kongwa nyingine za maovu zinazomsumbua mwanadamu. Kizuizi kati ya Wayahudi na watu wa mataifa mengine ni jambo lingine. Kila mtu ameitwa aokoke. Hakuna mtu anayepaswa kuchukuliwa kama mgeni tena katika ulimwengu huu wa ukombozi. Kizuizi kati ya mwanamume na mwanamke, baada ya kuona kazi ya Maria aliyoifanya katika kuokoa ulimwengu pamoja na mwanaye, hakuna mtu anayethubutu tena kusema wanawake ni watu wa kupewa nafasi ya mwisho katika jamii. Kizuizi kati ya watumwa na watu huru. Watu wote wameitwa kuwa ndugu. Ni dhambi tu inayomfanya mtu awe mtumwa, na Yesu alikuja kutufanya huru kutoka katika dhambi. Lakini pili, zawadi ya utakatifu tumejaliwa. Dhambi haikumpata Maria. Alifurahia uzima wa roho tangu kutungwa kwake katika mimba. Ingawa tunazaliwa bila neema ya utakaso, sisi pia tumeitwa kushiriki uzima wa Mungu na utakatifu kwa kupokea ubatizo. Lakini tatu, zawadi ya amani tumejaliwa. Amani ndani ya mioyo yetu, amani na Mwenyezi Mungu na amani na ndugu zetu. Nabii Mika alikuwa sahihi aliposema kuwa Yesu hataleta amani, bali yeye atakuwa amani yetu katika nafsi yake. Tunafurahia kuzaliwa kwake Bikira Maria. Kuzaliwa kwake ni mwanzo wa baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa mwanadamu. Yesu Kristo ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu, uthibitisho wa mwisho wa upendo wake kwa mwanadamu. Maneno hayo yapo katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Zawadi nyingine zote zinatolewa na Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Hatimaye Yesu Kristo anatupa hazina kubwa duniani. Ametupa mama yake awe mama yetu pia katika ulimwengu. Je, hatupaswi kusherehekea kuzaliwa kwake kwa furaha kubwa Bikira Maria? Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 8, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Bikira Maria. Mama Bikira Maria, mama wa mkombozi wetu, utuombee.